Ambao wanaanza kikosi cha kwanza.
Eh?
Hamna hapo.
Wote ni wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Si Aziz Ki, yes, Khalid Aucho,
Sasa unajua hapo swali
Kasoro nani huyo? Jonas Mkude.
Mkude.
linakuja kati yao wachezaji, yupi ambaye amekataa mkataba wa klabu au yupi ambaye klabu haijamuongezea mkataba? Unajua discussion ndio inaanziaga hapo.
Yaani kuna yule ambaye alikuwa anataka kubaki na klabu inamhitaji lakini wakashindwa kukubaliana.
Yeah. Ukiangalia hapo kwenye hiyo list sioni kama kuna mchezaji ambaye klabu imemuofa mkataba alafu akashindwa.
Okay.
Yeah, I think ni wachezaji ambao klabu imeamua kuwa phase out, kuwaondosha.
Even nani? Khalid Aucho ambaye tunajua ni kama kiungo muhimu sana katika timu ya Young Africans.
Na yule ilitambulika mapema kuhusiana na Khalid Aucho.
Yeah, ilianza kuna na mimi nitakwambia hata hapa Yanga wamechelewa kuachana na Aucho kwa mipango yao. Kwa mipango yao. Yannick ameondoka msimu gani?
Bangala.
Msimu juzi, si ndio? Yannick ameondoka msimu juzi, si ndio? Kwa sababu msimu ule juzi ndo kacheza Azam, msimu jana hakuwepo Azam, sio?
Ni zaidi ya juzi yani. Kabla ya msimu wa juzi.
Ehe. Unaweza ukaamini kwamba ule ndo msimu ambao Yanga alikuwa na plani pia kumwacha na Aucho.
Walikuwa na wacha pamoja.
Yaani walikuwa na plani hiyo.
Okay.
Ya, kwa maana yake ni kwamba kama wangekuwa wameenda according to their plan, Yanga wangekuwa wameachana na Aucho msimu juzi.
Yeah. Okay.
Lakini walikuwa na struggle kupata replacement. Ndio maana hawakufanya. Mimi nakumbuka wakati hiyo inatokea nilikutana na sasa unajua kwa sababu kwa sasa hivi ni kitu ambacho tayari kime happen, unaweza kusikia. Kwa sisi wengine muda mwingine unapata chance ya kukutana na hawa watu kutokana na namna ambavyo mnaheshimiana na trust you have. Kuna baadhi ya vitu wao wanakuwa open kuvizungumza kwa sababu wanajua havitokuwa sehemu nyingine yoyote.
Yeah.
According to them. Kwa wakati ule nakutana na president wa club, alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anataka na Yannick, alikuwa anataka kuachana na Aucho at the same time. Nilimuuliza fikiriaje kuachana na hao watu kwa wakati mmoja wakati wanaonekana tofauti wa timu. Hapo kumbuka msimu wa nyuma yake mchezaji bora wa msimu ni Yannick Bangala.
Wa timu ya.
Alafu anaanza kukwambia nafikiria msimu huu ukiisha, yani msimu tu uliofuata kwamba msimu huu ukiisha niachane nao watu wawili ambao unaona moja kwa moja walienda kuimprove ile timu.
Yeah.
Sasa ndio ile akafanikiwa kumtoa Yannick, alafu Aucho akashindwa kwa sababu ya replacement. Akaona sijapata proper replacement. Plan bado iliendelea kuwepo hata the following season. Shida ikawa ni replacement. Nadhani safari hii labda wanaona wamepata mtu ambaye anaweza akareplace.
Yeah.
Lakini Aucho ni mchezaji mzuri na alikuwa muhimu kwenye timu. Kuna vitu vidogo vidogo ukivifuatilia utagundua kama kulikuwa na usahihi wa kuachana naye. Pia msimu wa nyuma yake kabla ya huu ulioisha, unajua Aucho alikosa mechi 10 za ligi. Kwenye ligi ya mechi 30.
Msimu wa 2023 24.
Alikosa mechi 10 za ligi kwenye mechi 30. Sasa ukishaanza kuona mchezaji muhimu amekosa mechi 10, hiyo nayo ni alarm nyingine inabidi ujifikirie.
Kwa ni injury prone, sio?
Umeelewa? Sasa na sio tu tunapozungumza mechi 10 za ligi, lakini kuna mechi za CAF ambazo pia walimkosa. Kama unakumbuka mechi zote na Mamelodi walimkosa zile robo finali. Kwa hiyo kuna namna ambayo walikuwa wanamkosa kwenye mechi muhimu. Msimu huu hapa nadhani amekosa zaidi ya mechi 7 za ligi pia. Kwa hiyo lazima ikukae katika kichwa chako. Alafu ukifikiria kwamba tayari umzungumzie mchezaji wa miaka 22 wala 23 wala 24. Wewe mwenyewe tu uliyemsajili ulikuwa unamjua miaka 10 nyuma.
Sports Arena.